Wakati na bahati huwapata wote. Underline that one. Yaani Mwenyezi Mungu ameumba mambo mengi, lakini conclusion, wakati na bahati huwapata wote. No matter umezaliwa na tajiri, no matter umezaliwa na maskini, no matter umetupwa jalalani, no matter umeenda international school, lakini Mwenyezi Mungu kakuwekea muda wa kutosha kuwa hai, maana uko hai sasa, hilo shukuru, una uhai tayari. Lakini la pili, unayo bahati. Ndio maana ninyi mmesoma shule, ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa na amewapa na wengine wote. Amewapa wa Msumbiji, amewapa wa Japani, amewapa na Wakenya, wote amewapa. Kwa hiyo basi lazima mtumie vizuri hiyo nafasi, hapana kuendelea kulia wala kunung'unika.